Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya SAVP TV, tunakaribisha tena katika siku hii ya leo katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Ntyuka jijini Dodoma. Bado tunaendelea na sikukuu ya vibanda katika mahali hapa, na siku ya jana tuliweza kuzungumza na ndugu wachache wakaweza kueleza ni mambo gani ambayo wameweza kujifunza katika sikukuu hizi za vibanda ambapo ni makambi. Na siku hii ya leo kama unavyoona, nipo na ndugu zangu wawili hapa, tunaenda kuzungumza nao mawili matatu. Wameweza kujifunza nini katika makambi haya? Nikianza na rafiki yangu hapa mkono wa kulia. Brazo, mambo vipi?
Safi safi, kwema.
Habari ya uzima?
Sasa nzuri kabisa.
Safi kabisa.
Niko poa.
Katika kambi hili umejifunza nini tokea siku ya kwanza mpaka leo tunaelekea tamati ya makambi haya?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia nimeweza kuhudhuria makambi ya salama. Kitu kizuri ambacho nimejifunza mojawapo katika haya makambi, hasa katika lile darasa la vijana. Ujue vijana sometimes tukikaa na watu wazima huwa hatuelewi mambo mengi, ila tukikaa kama vijana tunaelewa mambo mengi zaidi. Nimejifunza kwamba kijana namna ya kupata mchumba sahihi na namna bora ya kupata mchumba sahihi ni kupiga magoti na kumwomba Mwenyezi Mungu.
Sasa kwa katika darasa la vijana umejifunza mambo kama hayo. Kipi kingine ambacho umeweza kujifunza kutoka katika darasa la vijana?
Kitu kingine ambacho pia nimejifunza ni muonekano wa vijana. Muonekano upi kijana anapaswa kuwa nao? Ni muonekano wa Kiadventista, kwa vile sisi sote ni wasafiri wa kwenda mbinguni, lazima tuwe na muonekano wa kuigwa hata na jamii ambayo sio ya Kiadventista.
Unawaambiaje vijana wenzako ambao hawajaweza kuhudhuria makambi haya, maybe wapo mbali na eneo hili na wengine wameshindwa labda kufika eneo hili? Wewe kwa faida ulizozipata kwa makambi haya, una nini cha kuambia vijana ambao hawajashiriki makambi haya?
Cha kwanza kabisa kuambia kwamba wasijali, kwa sababu vile mahubiri yetu yalikuwa yanarushwa live kabisa, wanaweza kuingia pale YouTube wakapata kila kitu ambacho tulikuwa tunajifunza, ila pia kwa wakati mwingine wasikose tena, wakaribie katika makambi ya Ntyuka.
Majina yako tafadhali.
Robinson John, asante.
Robinson?
John.
Ya, mpenzi mtazamaji, nilikuwa na kijana Robinson Jones. Yeye ameweza kueleza nini ameweza kukipata katika makambi haya katika ile darasa la vijana. Na mkono wangu wa kushoto ninaye kijana mwingine tunaenda kuzungumza naye tujue ni lipi ambalo ameweza kujifunza au ameweza kuondoka nacho katika kipindi hiki cha makambi. Asante kaka, habari?
Salama tu, kwema?
Kwema.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Johnson Yongo Edward.
Johnson?
Yongo Edward.
Safi sana. Brother Johnson, katika makambi haya ni kipi ambacho umeweza kujifunza tokea siku ya kwanza mpaka siku hii ya leo?
Kwa kweli kitu nilichoweza kujifunza, nimejifunza mambo mengi sana. Namshukuru Mungu kwa kwanza kwa uzima alionipa toka juma zima makambi hii sikukuu ya vibanda mpaka siku ya leo, namshukuru Mungu. Kingine pia sikukuu ya vibanda hii hasa mchungaji aligusia kwenye somo la uongozi. Lilinigusa sana. Mimi kama kijana ambaye generation ya sasa hivi ambaye viongozi wajao tumefundishwa namna gani viongozi wanabidi wawewe, sifa za viongozi na vitu viongozi inabidi wafanye. Ndio kitu ambacho kimenibariki sana katika makambi haya.
Katika masomo yote ya aina mbalimbali umeweza kubarikiwa na somo la uongozi. Ni somo gani jingine ambalo limeweza kukubariki na limekufanya usogee karibu na Mwokozi, au kuna kitu ambacho umeweza kukigundua?
Kuna vitu vingi ambavyo nimeweza kugundua, lakini sasa kuna yale masomo ya vijana, namna ya kuwa, namna ya kumtii Mungu, namna ya kumfanya Mungu awe kipaumbele katika maisha yako ya kila siku ndio kuweza kufanikiwa. Ndio moja wapo ya mafundisho ambayo tumefundisha hata kwenye vikundi vyetu vya vijana ni ile wanasema kuweka kipaumbele na malengo ya kijana. Lazima abidi awe na kipaumbele chake ili mradi afikie malengo yake fulani fulani. Na
Ndugu mpenzi mtazamaji, tulikuwa tunaongea na kijana Bwana John, naye ameweza kueleza ni mambo gani ambayo ameweza kujifunza katika mkutano huu. Sasa tunafahamu katika mikutano kama hii ya neno la Mungu, kuanzia inapoanza mpaka inapokaribia kuisha mpaka inapoisha, kuna watu wanakuwa na shuhuda mbalimbali ambazo kuna mambo yamewatokea, Mungu amefanya jambo katika makambi haya. Tuweze kumuuliza Brother John, bro, wewe katika makambi haya ni una shuhuda gani ambayo Mungu ameweza kukutendea?
Kwa mimi shuhuda ambao Mwenyezi Mungu amenitendea katika makambi haya ni Mwenyezi Mungu na shuhuda moja ambayo amenifanya niwe na uwezo wa kujitoa. Nilikuwa sina ile elimu ya kutoa zaka na sadaka vizuri kwa mpangilio, lakini kupitia mafundisho katika sikukuu za vibanda hizi nimeweza kuelewa namna inavyotakiwa kutoa zaka na sadaka kikamilifu kwa Mungu wako. Na tukafundishwa zaidi kwamba zaka Kwamba zaka ni ile kitu ambayo Mungu tayari ashakupa, sadaka ni ya kumshukuru Mungu wako. Naam.
Sahihi. Na ndugu mpenzi mtazamaji, ndivyo mambo yalivyokuwa yanaenda mubashara kabisa kutoka katika channel yako pendwa ya SAVP TV. Ni hapa katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato jijini Dodoma, eneo la Ntyuka. Na mnenaji mkuu katika mkutano huu anaitwa Daniel Mshola, ni mchungaji ambaye anaweza kutufundisha vizuri kabisa kama John alivyoeleza rafiki yangu hapa kwamba kutoa zaka na sadaka ameweza kuelimika. Basi Pastor Daniel Mshola amekuwa ndio mnenaji mkuu katika mkutano huu, na vijana wengi sana ambao wameshiriki hapa wameweza kubarikiwa. Kwa hiyo tutaenda kuongea na vijana wengine pamoja na wazee ni kwa namna gani wameweza kubarikiwa na mahubiri haya. Lakini hata wewe ambao unatufuatilia mtandaoni usiache kuendelea kutufuatilia. Ingia YouTube, andika SAVP TV, basi kila kitu ambacho kilikuwa katika mkutano huu utakikuta pale. Rafiki yangu John, neno la mwisho kwa mtazamaji.
Neno la mwisho kwa watazamaji, napenda kuwashukuru watazamaji kwa kunipa kwanza fursa hii, kumshukuru mtangazaji, nimefurahi. Lakini pia naweza kuwashauri watazamaji kwamba mkaribie ambao wapo maeneo ya karibu ya Dodoma hapa hapa. Kesho ni siku yetu ya mwisho ya kuhitimisha kambi yetu sikukuu ya vibanda. Pia kama utashindwa kufika, pia unaweza kuangalia katika mitandao ya kijamii, utapata mubashara, kuna mafundisho mazuri sasa kesho, siku ya kesho. Nashukuru.
Kwa hiyo unawakaribisha sana siku ya kesho ambayo ni siku ya Sabato.
Ya, siku ya Sabato, Sabato takatifu.
Barikiwa sana rafiki yangu. Na ndugu mpenzi mtazamaji, tulikuwa tunazungumza na vijana baadhi ambao wanatokea kanisa la Adventista Sabato Ntyuka. Naamini umeweza kujifunza kitu kutoka kwa vijana hawa. Ni kipi ambacho umeweza kujifunza kwa sikukuu hizi za vibanda? Na mwenyeji wako wa kipindi hichi nilikuwa ni Jafet Samuel Tweve wa SAVP TV. Nyuma ya kamera yupo rafiki yangu Sebastian Yejide. Kuwa pamoja nasi, endelea kutufuatilia. Enjoy. Asante.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.